Mtoro TV.
A'udhu billahi samii'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa zaraat wasilatu min wasail man'i alhaml au mumayazatu sharihatu man'i alhaml. Tunasema kipandikizi cha kuzuia mimba. Wamama huwa wanatumia sana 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 kipandikizi cha kuzuia mimba. Wanawake wengi sana hutumia kipandikizi cha kuzuia mimba, tena kipandikizi cha kisasa cha kuzuia mimba, ili kiweze kuwasaidia ala mani alhamli, kwa ajili ya kuzuilia asije akapata mimba. Na hivi vipandikizi vya kuzuia mimba, nau min hadhihi anwa'i, kwa moja ya aina hizi za vipandikizi vya kuzuia mimba, tudau tahta jildi almar'at, vinawekwa chini ya ngozi ya mwili wa mwanamke. Wayastamiru mafuuliha, yani huendelea ule utendaji kazi wake pamoja katika uzuiaji wa ujauzito limuddati tasli ila thalathati sanawati, kitendo ambacho kitamfikisha pandikizi moja mama huyu litamfikisha ndani ya miaka 3 kuendelea kuzuilia mimba. Sasa nataka tuone ni nini madhara yanaenda kupatikana kwa kutumia kipandikizi. Wanawazuoni hawa wa sunna wanasema hivi, wa gharisati mana alhaml, pia qadib bilastiki maran bihajmi udu thiqab takriban yuzra tahta aljild a'la dhirai. Sema kipandikizi hiki cha kuzuilia mimba ni kipande kidogo, ni kikadibu tu ni kama kijikadibu, yani kadibu ni kitu chenye tundu ndani yake yani, cha plastiki, anasema hivyo, ambapo huingizwa katika au hupandikizwa chini ya ngozi ya dhiraa, yani kwa maana ya mikono, edha eneo katika moja ya eneo la mkono wa mwanamke ndipo kinapoenda kupandikizwa. Kwa hiyo watutlaqu lgharisati jar'ata munkhafadatun wa thabitat min hormon burujistina, na ndani ya kile kipande cha plastiki chenye tobo, ndani yake hujazwa kiwango toshelezi cha homoni ya progesterone. Kisha baada ya hapo ndiyo inawekwa sasa. Kwa nini inajazwa ndani yake homoni Ya progesterone, asema yamna hormonu progesterone haml ala tariqi iqafi amaliyati ibadati muaqqata, kwa sababu ile homoni ya progesterone inafanya kazi kwa kuweza kuzuilia nini upevushaji mayai katika mwili wa mama. Wayazidu min samaki mukhati inda rahmi, lakini pia kitendo hicho cha kuwekewa kile kijiplastiki kinaenda kujaza vitu kama makohozi kohozi fulani hivi katika kama utandu wa makohozi eneo la unuqi rahmi, yani kwenye shingo ya kizazi. Tuendelee pamoja mweze kuona kinachoenda kutokea. Wa hadha yaj'alu wusulu hayawanatu almanawiya ila buwaidatin amran su'ba, na kitendo hicho sasa kitakachoenda kuzalishwa na kijiti hicho kwenye shingo ya kizazi kuzalisha uteke uteke kama makohozi fulani, utandu ule kwenye shingo ya kizazi, kitapelekea kufanya mbegu za kiume zishindwe kufikia yai lililopevushwa, yani iwe tabu sana mbegu kuweza kufika kwenye yai lililokwisha pevushwa. Wayamalu progesterona aidha ala tarqiqi samaku bitanati rahmi, na hivyo hivyo pia homoni hiyo ya progesterone itaenda kufanya ulaini katika ile shingo ya kizazi, yale makohozi yasiyo magumu sana, makavu vilaini laini kama tope tope fulani. Fahata idha wasala alhayawanatu almanawiya lilbuwaida, mpaka itakapofikia zile mbegu zinapotaka kwenda kukutana na yai la mama, hali ya kuwa zikiwa hazipo zenyewe oji, yani zimetapakaa tope tope, kitendo ambacho sasa zile mbegu zitashindwa kuweza kutunga katika lile yai. Kwa hiyo sayakunu min as-sa'b ala buwaidat almunkhasiba liitisali birrahmi, na hata hivyo pia itawezekana kuwa ngumu lile yai ambalo tayari lilishapevushwa kufika kwa haraka kwa muda sahihi kwenye kizazi cha mama. Hizi ndizo kazi za nini, za kijiti, ewe mama yangu, unazozitumia, ambapo wewe kwako wewe ndipo unaona kwako ndio sawa, huwezi kupata ujauzito kwa sababu na kijiti. Mbegu za kiume zitafia njiani kwa sababu na kijiti. Yai halitaweza kukutana na mbegu za kiume kwa sababu una kijiti. Lakini nisikilize, wa maa dhalika, wanawachuoni wanasema pamoja na zote hizo, hayo yote, faghirasati manaa alhaml laysat manaa munasibati lijamii fawaidiha faqa, kwamba kile kipandikizi ambacho ulichopandikizwa katika mkono wako kwa ajili ya kuzuilia mimba si tu kwa faida hiyo uliyoitaka wewe ya kuzuilia mimba, bali geuza upande wa pili, napo kuna hasara yake. Moja ya hasara zake ni hizi, nisikilize kwa idhini yake tabaraka wa taala, ili uweze kuona namna gani kipandikizi kilivyokuwa na hatari katika maisha. Kwanza, cha kwanza, mwanamke mwenye kuwa na kipandikizi cha kuzuia mimba atakuwa na dalili hii, atatokewa na kitu hiki tunasema hisasiyati li ai juz'i min ajzai al-gharisa, atakuwa na anapata hisia yani kama sijui mtekenyo sio mtekenyo, sijui maumivu sio maumivu, sawa, katika eneo alilopandikiziwa kile kipandikizi. Hiyo ya kwanza. La pili litakalotokelezea isabati sabiqatin khatirati bijaltati damawiya au nubati qalbiya au sakatatu dimagh. Kipandikizi kinapokuwepo katika mkono wako pia kitapelekea hatari ya utembeaji wa damu katika mwili wako, au kitu kitaalamu inaitwa nubatul qalbia inaweza ikatokelezea kwako, au kitu kitaalamu inaitwa sakatatu dimagh, sakatatu dimagh itatokea, yani kupooza kwa ubongo kunaweza kutokelezea kwa sababu tu kijiti ndio anzilishi ya yote hayo. Lakini kitu kingine cha tatu tunasema auram alkabd au marad bilkabd. Mama aliyepandikiziwa kijiti atakuwa na maumivu ya ini, lakini pia atakuwa na maradhi ya ini yatamtokelezea. Lakini kitu kingine cha nne kitakachomtokelezea mama ambaye alipandikiziwa kijiti, tunasema isabati sabiqati bisirtani thadi au ihtimali isabati bisirtani thadi, anaweza akatokelezea kupatwa na tatizo la saratani ya titi au akawa yupo hatarini kupatwa na saratani ya titi kwa sababu ya matumizi ya nini? Kwa sababu ya matumizi ya kijiti. Lakini pia kitu cha tano kitakachotokelezea baada tu ya kuwa wewe umeweka kijiti katika mwili wako kwa lengo tu usiweze kupata ujauzito, asema annazif fi ghairi awqati almutaaddid lidurati alshahriya wallati lam yafsahaha at-tabib min qabl. Asema utakuwa unapata unatokwa damu, utakuwa unatokwa damu. Damu hiyo itakuwa inatoka ni nje ya wakati wako wa mzunguko wako wa mwezi. Kawaida labda umezoea pengine wewe kile ikifika tarehe 9 ya mwezi ndiyo unaingia mwezi wako, mzunguko wako, lakini sasa inakuja kutokelezea tarehe 28 kwamba ndiyo umeingia tena mzunguko wako wa mwezi. Kwa mwezi unaingia mara mbili. Hizi ni athari ambazo zitakazo kutokelezea wakati tu baada ya kuweza kuweka hicho kijiti. Sasa kwa idhini yake tabaraka wa taala, hawa ni wanawazuoni wa tiba hizi zetu za sunna. Kwa idhini yake tabaraka wa taala wakaeleze ni namna gani ya kuweza kumsaidia sasa huyu mama ambaye ndo tayari ameshaingia katika mfumo wa kijiti, zaraa wasila min wasail mani alhiml, kaingia katika mpango maalum wa vijiti vya kuzuia mimba. Tukasema na sisi tukuandalie dawa, na mimi nikaita Sharihatu Hamli. Hii dawa inaitwa Sharihatu Hamli. Maana yake ni nini? Maana yake tunasema ni dawa ya kutibia athari, ni dawa ya kutibia athari zilizoletwa matumizi ya kijiti, ambazo hizo athari ndio hizi tumetoka kuzizungumza hapa: moyo, labda kupoza kwa moyo, sijui mzunguko wa damu unabadilika katika mwili wako, maumivu ya ini, sijui na mambo mengine aliyoyataja. Hizi ni athari zilizotokana na kijiti. Sasa utakapokuwa ukiugua matatizo ya moyo, utakapokuwa ukiugua matatizo ya damu, utakapokuwa unaugua matatizo ya ini, kumbuka ya kwamba haya yanatakiwa yatibike. Sawa? Ni maradhi haya yanatakiwa yatibike, ni maradhi ambayo asili yake ni kijiti. Kama na wewe ni upo katika muhanga wa hayo, ushapata kutumia kijiti na sasa haya ninayozungumza unayaona yanatokea katika maisha yako, basi jitahidi uipate dawa hii, inaitwa Sharihatu Hamli. Naambia Sheikh Khamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa ya Sharihatu Hamli, nitakuwa najua kwamba huyu dada alishapata kupitia kutumia mambo ya vijiti, na itaenda kukusaidia, na hizo hali zitakuondoka, utarudia kuwa mama wa kawaida, mama wa nguvu, mama shupavu biidhnillahi subhanahu subhana. Sawa, lakini pia inaweza ikatokelezea vile vile haya matatizo pia. Ushauri, mwanachuoni akasema ushauri nje ya mambo ya tiba, ushauri, nenda kamuone, tahaddathi. Mwanachuoni anasema tahaddathi ila fariqi riaya, nenda kazungumze na yule farqu riaya ambaye ni ndiye yule nini mchanjaji wa kutia kile kijiti kile akakufanyia ile manuva aliyoyafanya. Idha kunti muarradat liisabati bijaltati damawi, kama utakapoanza kuhisi kama mzunguko wako wa damu hauko sawa, unahisi pressure, kama ni pressure, pressure sio pressure, yani vitu vya namna hiyo. Ukiona hivyo, nenda kamweleze bwana, maana kile kijiti kama kinaletea mabadiliko kadha wa kadha katika hali za namna hiyo. Ni ushauri tu, lakini bado si dawa.
Yatadhamanu dhalika liisabati sabiqati bijaltati damawiya fi saqaini au riatain. Asema hiyo hali hiyo ya mzunguko wa damu unaweza kukuletea shida, na hasa katika saqaini, miguu utaanza kuiona kama inawaka moto, miguu inachanga na kadhalika. Lakini pia riataini, mapafu yako utaanza kuona hayako sawa, hata hali yako ya upumuaji, mama yangu, utaanza kuona haiko sawa. Hii ni moja ya dalili ambazo zitakazo kutokelezea, na ushauri wake unaambiwa muone mtabibu akupe ushauri katika hiyo jambo la kijiti. Sasa anasema na hiyo hali inaweza ikapelekea shida katika samatu raawiya, ikaleta shida. Sayarafu fariqu arriaya ma idha kana algharisat wasilatu aminati laka amla. Sasa kitendo hicho utakapoenda kumshtakia yule aliyekutia kijiti, sasa yeye ndiye atakayejua kwamba hichi kijiti nilichokuwekea ni kijiti kinachoendana na wewe au ni kijiti kisichoendana na wewe, na kama hakiendani na wewe akutoe, na kama kinaendana na wewe akuachilie. Lakini mimi hapa Nyumba ya Tiba na Dua naeleza athari zinazopatikana katika matumizi ya kijiti cha kuzuia mimba. Mojawapo ni hizo nilizozieleza, na hata hizo ambazo utakazoenda kumshtakia mtabibu bado ni athari zinazotokana na kijiti ulichokiweka. Lakini pia ikhbiri aidha fariq ar-riaya idha asabt biayi min halati tali. Lakini pia vile vile inatakiwa ujieleze, umweleze mtabibu. Hata kama ukija kwetu sisi, kwangu mimi pia inatakiwa unieleze katika hali miongoni mwa hali kama hizi zitakazoweza kutokea. Mojawapo hisasiyati min mawadi takhdir au mutaharat, asema kutokelezewa na hisasia, hisasia min mawadi tadkhir, zikitokelezea kwako inatakiwa umweleze yule aliyekutia kile kijiti. Lakini pia al-iktiab, ukiwa na tatizo la iktiab, fanya umweleze mtaalamu, mtabibu. Sheikh Khamis Suleimani, mimi naona anapata na iktiabu kwa maana ya kama msongo wa mawazo yule, kwa sababu kile kijiti kina kawaida ya kuleta msongo wa mawazo au mahuzuniko, kina kawaida hiyo, kwa sababu kimejazwa homoni ya progesterone ambayo imekuwa ni nyingi sana sasa katika mwili wako. Kawaida mwanamke anayo homoni hiyo ya progesterone hata kama hajawekwa kijiti, lakini inapoongezwa kijiti homoni nyingine ambayo si ile ya asili ya ndani ya mwili, hiyo inaenda kuvuruga zaidi katika hali za namna hiyo. Lakini pia maradhi sukar, nenda kamweleze kwamba unajiona sasa kama una dalili za mtu mwenye maradhi ya sukari, kaeleze, eleza. Na hizi zote ni athari zinazotokana na nini? Na kijiti. Lakini pia maradhi almarara, nenda kamweleze aliyekutia kijiti kwamba unahisi unazo dalili za tatizo la nyongo. Hata mimi pia unaweza kuja kunieleza unaona kama nina dalili za maradhi ya nyongo, na ipo klipu ambayo nimeshaelezea maradhi ya nyongo na dalili zake pia katika hali za namna unaweza ukaona. Lakini irtifaa dhaghti dami, mweleze kwamba anaona kama anapata pressure, so pressure, mapigo ya moyo yanaenda mbio, naona hicho ni kijiti ndicho kinachosababishia. Lakini pia irtifaa fi nasabati cholesterol au irtifaa fi nasabati duhun thulathi, anasema. Lakini pia vile vile mweleze farqu riaya, mweleze au unapofika kwetu unaweza kutueleza tatizo linalokusumbua kwamba unaona mabadiliko kwako ya kupanda kiwango kikubwa cha cholesterol, kwa maana kiwango kikubwa cha cholesterol, au duhunu thulathi, mwambie hivyo, utaona ataweza kukupa ushauri namna gani ya kufanya. Lakini kwetu sisi, utakapokuja kwetu sisi, mimi nitakwambia nakupa dawa ya kwenda kuondosha athari zote hizo zinazojitokeza kwa sababu ya matumizi ya kijiti, ambayo hiyo dawa ndo hii inaitwa Sharihatu Hamli. Ni dawa inayotibia athari za Kunini matumizi ya kijiti cha kuzuia mimba. Ikhwan, ndugu zangu, lakini pia ikumbukwe yako madhara ya matumizi ya kijiti baada ya kutumia. Achana na zile ambazo nilizokueleza kwamba baada ya kutoka kutumia kijiti kuna mambo automatically yenyewe yataanza hapo hapo siku hiyo hiyo au baada ya siku mbili tatu. Lakini sasa kwa yule ambaye ameshatumia kijiti sasa ana mwaka akiwa nacho, ana miaka 2 akiwa nacho, kwa sababu kijiti kinakaa miaka 3 kinafika huko. Sasa kuna madhara yake. Sasa mtu ana miaka 3 anacho mkononi hapa, anasema mimi hapa mnipati kwa ujauzito hapa. Watu wanaogopa ujauzito kuliko kuogopa athari za kuzuia huo ujauzito wenyewe. Sasa angalia madhara ya utumiaji wa kijiti. Niseme na hapa naenda tu kwa haraka haraka kwa sababu hii mada ni ndefu mno, ambayo ninaweza nikakuhadithia kutwa nzima, yani ukaona shida namna gani ilivyo. Sasa tunakuja kwenye madhara, tunasema tashmulu al-atharu wa ad-dararu al-murtabatatin ala istikhdami gharisatu man ala hamli ma yali. Asema yapo mambo mengi sana sana ambayo ni mushtamil, yameshikamana matatizo hayo, athari ya matumizi ya kijiti, wal adrar, na madhara yatokanayo na kijiti, sawa, ambapo yote hayo yamekupata kwa sababu wewe ulitaka uzuie mimba. Sasa angalia haya madhara. Ya kwanza, alam fi dhahri au mintaqati almaida. Mama anayetumia kijiti atakuwa na hili, atakuwa na maumivu ya mgongo au katikati mintaqati almaida, katikati ya tumbo lake, atakuwa anasikia tumbo linauma, tumbo, kisa ataanza kuzungumzia labda PID, sijui labda uvimbe wa kizazi na nini, na akienda kupima kipimo haionekani hizo vimbe, kumbe wakati huo huo ni mtu anatumia kijiti. Subhanallah. Haya, madhara ya pili tunasema taghayyurati fi duri kishahriya waqad tatawaqafu tamama, asema ni mabadiliko ya mzunguko wako wa mwezi. Utaona umebadilika, ulikuwa unaingia tarehe 29, sasa umebadilika unaingia tarehe 16 hivyo, au ulikuwa unaingia tarehe 16 unaingia tarehe 30. Yaani inakuwa sasa ni vurugu mechi, yani hata hujijui kwamba wewe lini utaingia periodi yako. Upo kwenye daladala unasikia wageni hao, kwa sababu hujui, haijapangika katika hali za namna hiyo. Lakini pia inawezekana vile vile hii ile kijiti inaweza ikapelekea hata kustop kabisa kupata hata hiyo periodi yenyewe. Achana na ile periodi ya kawaida, hata hiyo ya paraganyika paraganyika pia unaweza ukaikosa vile vile. Ama madhara mengine tunasema ziyadatu ihtimalati lisabati bitakisat almabayid ghairi sultaniya au alhamida. Asema mtu huyu, mama huyu ataenda kukutana na tatizo lingine, madhara mengine ambayo ni kupatwa kwa mfuko wake wa mayai sultan, kensa. Mfuko wa mayai utaenda kupata kensa, tena kensa yenyewe ambayo ghairi hamida, isiyokuwa ile nzuri katika hali za namna hiyo. Lakini madhara ya tano ya utumiaji wa kijiti tunasema inkhifad raghbat aljinsia, mama huyu hana hamu ya tendo la ndoa, yani ni basi tu anabaki tu analitekeleza kwa sababu ndo kaolewa. Tofauti na hivyo wala hata asingeweza kulitekeleza. Tafanyaje sasa na mimi ndo nishaolewa? Yaani wewe shughulika tu liende tu basi, almali nimekutekelezea, lakini yeye mwenyewe wala hata hamnazo la nalo hana. Lakini madhara ya tano ya mama anayetumia kijiti tunasema duha, atakuwa na tatizo la kizunguzungu. Tumia dawa yetu hii uondoshe shida hizo. Lakini dalili madhara ya sita ya mama huyu sudaa, atakuwa anapata na kichwa, maumivu ya kichwa, kuumauma tu kichwa, kichwa, anapata sukari.
Ama madhara ya nane tunasema ghithiani au ittirabat almaida. Mtu huyu mama atakuwa na tatizo la kichefuchefu au shida ya utumbo, maumivu ya tumbo yatakuwa hayamkosi. Kazi yake yeye kupiga nani, diklopa tu, diklopa tu. Wakati huo kumbe ana likijiti lipo katika mkono. Lakini madhara ya tisa tunasema alamathadi, maumivu ya maziwa, maumivu ya matiti, mama huyu atakuwa nayo. Ama madhara ya 10 ya utumiaji wa kijiti tunasema tihabul mahbal au jafafe, atakuwa na maumivu sehemu za siri, hata kama hajakutana na mtu yeyote, hajafanya mapenzi wala nini, lakini kunakuwa kuna umauma tu, kuna umauma tu katika hali ya namna hiyo. La hata hivyo umauma, mtu huyo anakuwa ameambatana na ukavu, yeye hata aandaliwe namna gani, wala kukavu kama kwa juzi. Hilo ni tatizo. Lakini jambo lingine, madhara ya 11, ziyadatul wazni, mama huyu atanenepa nenepa, kila siku ananenepa tu, atakuwa kibonge. Mwenzetu unakula nini? Anakula matembele tu kama kawaida, kumbe kijiti kinamnenepesha mpaka unakuwa na uzito mkubwa. Ama madhara ya 12 tunasema dhuhuru hubbu shababi au jamu hubbu shababi aswad, anasema atakuwa na ni zile nini, hubu shababi zile anaita chunusi au vitu vingine vinavyofanana na chunusi vitatokeza katika uso wake. Yote haya ni matatizo ambayo yanasababishwa na nini? Na matumizi ya kijiti. Ndugu zanguni, ningeweza kuendelea, ndio maana nakwambia hii mada ni pana sana sana, ambayo ninaweza nikakuhadithia mpaka ukabakia umechoka hapo ulipo, ukasema nilikuwa najua kama hivi ndivyo ilivyo, nisingeenda kuweka hicho kijiti. Sasa ndio ulishaweka, na kama umeshaweka ndio haya yanatokea. Nini cha kukusaidia? Mama yangu niko hapa kukusaidia. Hata baba yangu naweza nasema niko hapa kukusaidia baba yangu, kwa sababu wewe babangu upo na mama yangu hapo, upo na dada yangu hapo. Msaidie kwa kupata dawa hii inaitwa Shariha Hamli. Hii itaenda kuondosha mabalaa, shida, dhiki, tabu, maradhi, mazonge yote yanayozalishwa na matumizi ya kijiti cha kuzuia mimba. Ikhwani zangu, ningeongea mengi sana sana sana, lakini muda bado hautoshi, sahifa bado ni kubwa sana ya darsa hili. Nipende tu kuambia mimi Sheikh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua tunapatikana Dar es Salaam. Kwa wewe ulipo Dar es Salaam ni rahisi sana kutupata. Ama wewe ambaye upo mikoani, niambie wapi ulipo, nitakusaidia mama yangu, na hali hiyo itaenda kukuondoka. Na utarudia kuwa na uzazi wako vizuri tu na maumbile yako yatakaa vizuri kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Ama wewe ambaye uko huko nchi za nje huko, kama nawe ndio unatumia huko, basi jitahidi uipate dawa hii Sharihatu Hamli, itaenda kukutibia kwa kutokana na zoezi lako ulilofanya la kuzuia mimba, ukashindwa kujua matatizo au maradhi au shida zitakazotokelezea baada ya wewe kuweka kijiti hicho. Nipende kuambia kwamba nyumba ya tiba na dua inafanya tiba za sunna, lakini pia inafanya dua. Tunafanya tiba kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi katufundisha katika Uislamu, katufundisha tiba ambazo zipo alizozitaja moja kwa moja kwa kinywa chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zipo ambazo aliziweza kazitumia au kawafanyia sahaba wake. Bwana Mtume ametueleza tutibiane, anasema tibianeni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa nami niko hapa kukufanyia hivyo inshallah. Nikutakie kila la kheri na nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.